Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani kwako, karibu katika tafakari ya neno la Mungu katika juma hili la tano la kipindi hiki cha zoezi la kiroho la Kwaresma. Tunasoma Injili ya leo inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 8 aya ya 12 hadi ya 20. Yesu aliwaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Nami nijapo hukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Basi wakamwambia, yuko wapi Baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala Baba yangu hamumjui. Kama mngalimjua, mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Maneno haya aliyoyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Pendwa msikilizaji, tunapokaribia kabisa mwisho wa kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi pekee kabisa, naomba tufanye tafakari hasa katika somo hilo la kwanza, na ambalo pia wazo limejitokeza kwa namna ya pekee kabisa katika somo hili la Injili. Tunaonywa sisi wafuasi wa Kristo kuacha kilema cha kusingizia wengine. Kusingizia wengine inaweza ikawa ni hulka ambayo mwanadamu anaweza kawa nayo katika mawazo yake, katika maneno, katika maandiko, hata katika mitandao, kusingizia wengine. Tunaona katika somo la kwanza, Suzana alisingiziwa kwamba ni mama aliyefanya uzinifu. Lakini mwishoni tunaona aliibuka kidedea pale uongo ulipojitenga na ukweli. Jamii zetu za leo huenda zinagubikwa na saratani hii ya kilema hiki kibaya cha kusingizia wengine. Tunamuomba Mungu Roho Mtakatifu siku hii ya Jumatatu, ambayo mara nyingi ni siku ya sala kwa Roho Mtakatifu, aweze kutujalia fadhila na hekima ya kuwa wa kweli, ya kuwa na kiasi katika maneno yetu, kuweza kuwa hurumia wengine kwa maneno yetu, kwa mitandao, kwa njia ya mitandao, sio tu katika kipindi hiki cha Kwaresma, bali katika maisha yetu. Tuache kusema yale ambayo yanawachafua wengine, yanawadhalilisha wengine. Tunaona Suzana alidhalilishwa na wazee hao, lakini Mungu ambaye ni kweli, Mungu ambaye ni wa haki, alimrudishia heshima yake mama huyu. Tukumbuke kuwa uongo na ukweli haviendi pamoja.
Uongo na ukweli haviendi pamoja. Jamii nyingi sasa hivi, familia nyingi na katika sehemu za kazi zimeingia mpasuko mkubwa kutokana na masingizio, tabia, saratani, korona ya kusingizia wengine. Tumuombe Roho Mtakatifu atujalie fadhila ya ukweli. Basi tuendelee kutafakari mafumbo haya na hasa fadhila ya ukweli. Na leo hii ikiwa ni siku ya Jumatatu katika wiki hii ya juma hili la tano la Kwaresma, na kutakia Kwaresma njema na zaidi na kutakia baraka za Mwenyezi Mungu siku ya leo na wiki nzima. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.